Thank you.
Sasa tumwalike ndugu yetu mbunge wa Matuga, ndugu yetu Kasim Tandaza.
Hebu tusikizane. Vijana, nakwambiani hivi, hebu tusikizane. Tutawapa nafasi wawasalimie. Tutawapa nafasi wawasalimie. Haya. Haya, nisikizeni. Vijana Vijana. Unajua mimi ni mzee wa kaya na ukiendelea kelele sasa hivi ukigusa huku chini utaona vitu vimepotea. Hebu jaribu kugusa. Jaribu kugusa uone. Mimi ni mzee wa kaya. Tafadhali tulia. Unaweza urudi nyumbani ukigusa uone hakuna kitu. Vijana Vijana. Vijana Vijana. Mimi kwanza ningetaka nione vijana kwamba tunasema two term. Hebu nione two term ya Daktari William Samoei Ruto. Nione two term ya Daktari William Samoei Ruto. Haya vijana. Vijana Mimi nataka nizungumzie swala moja peke yake ndugu zangu wa Mombasa. Tunyamaze nizungumzie swala moja ndugu zangu wa Mombasa. Nafasi atapatiwa. Mbogo atapatiwa nafasi. Kwanza nataka vijana hebu tusamaze. Sipeane. Chama cha ODM. Mimi nasimama hapa kama naibu mwenyekiti wa Coast Parliamentary Group. Na ukiangalia katika wabunge 28 wa Pwani, wabunge wa ODM ni 11 peke yake. Kwa hivyo tunajua ikiwa ni ngome basi itakuwa ni ngome ya UDA. Kwa sababu ukienda Kwale ambako mimi natoka, hatuna mbunge hata mmoja wa ODM. Itakuwaje ngome ya ODM wakati hawana mbunge? Ukienda Lamu hakuna mbunge hata mmoja wa ODM. Itakuwaje hiyo ni ngome yao kama hawana mbunge? Ukienda Taita Taveta hakuna mbunge hata mmoja wa ODM. Itakuwaje ni ngome yao? Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa ni wanaume na wako tayari na William Samoei Ruto, wapigie Ruto kura hapa chini, wajue ni UDA. Kwa hayo machache, asanteni sana, lakini tujue Pwani ni ngome ya UDA. Asanteni.
Asante sana. Wacha tumsikize Senator Chimera.
Mombasa hoye! Mombasa hoye! Hapa ni UDA, UDA. Hapa ni kwa Ruto, sio? Na Gavana Sarai. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa wacha nialike nani viongozi wa hapa wa Mombasa. Wacha nianze na ndugu yetu Shalo.
UDA! UDA! Sasa hebu tutulie, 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 tutulie tafadhali. Tutulie. Tutulie tafadhali, tutulie. Kuna mambo mawili ambayo nataka kutaja. Changamoto kubwa ambayo tuko nayo hapa Mvita ni kazi, ni kweli ama si kweli?